Miaka iliyopita katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikifika kumi la mwisho, ukipita maeneo mbalimbali ya Zanzibar kama kwenye soko na sehemu za kununua nguo, utakutana na watu wakisukumana kwa kutaka kununua nguo mpya, vitu mbalimbali vya kupambia nyumba zao pamoja na bidhaa za vyakula kwa ajili tu ya maandalizi ya Eid al-Fitr. Lakini katika mwezi mtukufu Ramadhani mwaka huu 2020 imekuwa tofauti kabisa kutokana na janga la corona. KTV TZ Online tumetembelea maeneo ya Kijangwani katika soko jipya la muda ili kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Watueleze biashara ipo vipi katika kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitr, na mambo yalikuwa hivi.
Kwa biashara sasa hivi na mwaka jana tofauti upo. Utofauti sasa hivi biashara haifanyiki vizuri, wateja wenyewe wanaogopa. Hata si wenyewe yale makazi tuliokuwa tunafanyia sasa hivi hatupo, na maana wale wateja tuliokuwa nao permanent hawapo. Kiufupi biashara ni ngumu. Mwaka jana ilikuwa kama mwezi kama 25 biashara ipo vizuri sana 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 sana, lakini sasa hivi tuseme kama tulikuwa tunauza kama boksi 10, 5, 6, lakini sasa hivi hata boksi moja kuimaliza inakuwa mtihani.
Mnakabiliana vipi sasa na changamoto hii ukizingatia corona plus mambo mengine?
Tunajikinga, tunasikiliza viongozi wetu wanavyotuambia na sisi tunafanya hivyo hivyo.
Swala la biashara kwa hususan kwa mwezi huu wa Ramadhani, kuna bidhaa tofauti tofauti hapa, kwa sababu kama kuja kuangalia kitunguu kidogo bei yake iko kubwa kama kitunguu. Unaona bwana eh? Tungule kidogo imeshuka kidogo, ndio hivyo tungule unaipata mpaka kwa shilingi 55,000 60 kwa kilo, unauza 1700 mpaka 1500 wengine, ila kitunguu ndio tatizo kubwa. Kipindi hiki cha corona kwanza kipindi kigumu kutokana na maradhi ambayo yaliyokuwepo, na kubwa biashara kutokana na mazingira kama hayo, na ndio maana kuta baadhi ya vitu vimepanda sana kwa sababu hakuna ile uingizaji wa mara kwa mara, na ndio maana sasa nimekuambia kama kitunguu. Unaona bwana, kitunguu kilikuwa rahisi sana, lakini sasa hivi kitunguu hakishikiki. Mbatata pia kadhalika nayo vile vile iko juu. Unaona bwana, kutokana na mfumo wa maradhi ambayo yalioingia. Kubwa zaidi tu tunalozungumza sie kama wafanyabiashara wa soko jipya, kwanza tunampongeza mkurugenzi kwa kuweza kutufikisha hapa. Unaona bwana, juu na changamoto nyingi ambazo tulizipata huko nyuma, tunampongeza kwanza mkurugenzi wa mkoa Mjini Magharibi, unaona bwana, kwa kutuleta hapa. Lakini tunamuomba vile vile kwamba katuleta hapa sawa, atuache kwanza tufanye biashara hapa, sio tena tumekaa hapa siku mbili tatu anakuja kutondosha tena. Unaona bwana, kwa hiyo tukimuomba hii sehemu atuachie kwanza. Zanzibar hii tunategemea utalii na biashara zetu hizi kama vitunguu, tungule, mbatata, hususan vingi vinahitajika mahotelini. Unaona mahoteli yamefungwa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumeathirika. Hapo tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie, madamu mheshimiwa kule Magufuli amesema kwamba baada ya siku mbili tatu hivi watafungua mahoteli, basi na serikali ya SMZ nayo wakifuata ile sera, kwa sababu serikali mbili tofauti, wakifuata ile sera kule, wakifungua na huku mahoteli kidogo inaweza kuleta afueni, kwa sababu mahoteli ndio tatizo kubwa Zanzibar, ambalo la uchumi wa Zanzibar ni mahoteli, hakuna kingine.
Soko la mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. La mwaka jana soko nilikuwa ni vizuri kwa sababu kulikuwa hakuna maradhi. Lakini kuingia hili janga la corona, ina maana kila kitu kimeruzi. Biashara ni ngumu kiukweli. Ila tunaenda tu kimazoea. Lakini na huu mwezi ndo umezidi kwa sababu sisi wafanyabiashara hao wadogo wadogo hawa kama mboga mboga hizi hatuna sehemu maalum ya kukaa tukafanya biashara. Ina maana leo tuko hapa, tunaondoshwa, nendeni hapa. Kwa hiyo kiujumla kikwetu sisi biashara ni ngumu. Hii hali tunabidi ni changamoto tunakabiliana nayo. Tunafata jinsi tunavyoambiwa. Lakini kiukweli biashara ni ngumu.
Kumbe sio wafanyabiashara tu hali ni ngumu, bali hata wananchi tu wa kawaida hali zao ni tete. Hebu tuwasikilize.
Kwa kweli kwa kipindi hiki ambacho sasa hivi corona ndo imeshika nafasi, mambo mengi yamebadilika na imekuwa hata kiuchumi ama mwenendo wa maisha basi upo tofauti, kwa sababu nakumbuka hata jana nimepita maeneo ya Darajani, unaangalia hali ilivyo, maanake hamna ile vurugu kubwa kama miaka ya nyuma. Unakuta mle madukani kipindi kama hiki, Ramadhani za mwisho, kumi hili la mwisho, maanake watu ni wengi sana, vurugu, watu wameibiwa, wamefanya hivi. Mambo hayo mwaka huu hayapo, kulingana na kwamba watu sio wengi kule sokoni, lakini pia maeneo ya biashara huku Watu sio wengi. Kwa hiyo maisha kidogo yamekuwa ni mtihani kutokana na janga hili la corona.
Fupi, kiuchumi mambo ni magumu, kwa sababu tukiangalia hivi sasa hivi ambako tupo, hapa tulipo tu tayari hata nchi takriban zote ambazo zimekumbwa na haya majanga basi zimetetereka kiuchumi. Kwa hiyo binafsi kama mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba corona baada ya kuondoka maisha kidogo yatakuwa ni magumu, kwa sababu hapa hayajaondoka hivi sasa tunaona ule mtikisiko wa kibei, vitu ambavyo vinavyopanda na mambo mengine. Lakini nizungumze kama mimi binafsi nikiwa na familia, ni baba wa mtoto mmoja na mke, lakini pia vile vile kidini yetu kwamba wazee baada ya kutuzana tukishavua majukumu huwa sisi tunatakiwa tuwalee wazee. Kwa hiyo nikiangalia hichi kitu kinaleta ukakasi kidogo, kwa sababu tulio wengi katika ajira tunakuta kwamba watu wengine wamesimamishwa kazi, lakini ukiangalia walokuweko kwenye ajira wanalalamika kwamba mshahara umekuwa mdogo, unahitajika kuongezwa. Kwa hiyo kiufupi kwamba maisha au uchumi utakuwa unatetereka sana au unazidi kutetereka. Kipindi kama hichi nikiangalia kama mimi ni baba mwenye familia huwa naanza kuangalia mama atavaa nini hivi sasa hivi. Lakini pia isitoshe na mimi mwenyewe kivazi, au naangalia kuhusiana na masuala ya kuja kula kizuri, kwa sababu siku tayari zimeshakatika na Ramadhani ndio inamalizika hivi, tuko katika kumi la mwisho. Kwa hiyo kipindi kama hichi huwa nakithirisha kwanza ibada kama Muislamu, lakini vile vile namuomba Mungu anipe kipato ili kwa ajili ya kuweka mambo yangu sawa. Lakini kwa kipindi kama hichi ambacho tuko sasa hivi corona ambavyo ilivyokuwa imebana, yani hujui mtu na unakimbilia wapi ama unafanya kitu gani. In short kwamba unaangalia tu rehema za Mungu, lakini hakuna kuwaza kwamba labda mtu utakula nini kizuri. Alafu isitoshe sisi Waislamu unaangalia kwamba mtu kesho kutwa anahitajika kutoa zakatul fitri na mambo mengine, lakini ukiangalia mfuko hausomi, yani kile ukiangalia unaona sifuri tu. Kwa hiyo kidogo inakuwa mtihani.
Licha ya changamoto za kibiashara na uchumi kushuka kwa wananchi, lakini pia hawakuacha kutoa wito kwa jamii dhidi ya COVID-19.
Kiukweli tusifanye mzaha. Tulikuwa tuna kauli ya kuzungumza kwamba corona haiwafiki wa Afrika, maana corona kwetu Zanzibar itakuwa ni kama nini, mafua tu ya kawaida. Lakini baadaye tukaja tukakuta kwamba viongozi wako serious, afu baadaye tunaona kwamba watu wanakufa kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Tukaona kwamba hichi kitu kumbe kiko serious, sio masiara. Sasa kama tumeshaona hichi kitu kiko serious, basi tuacheni mzaha na tuchukue tahadhari sana.
Mimi wananchi wenzangu ni wasihi, cha msingi kabisa ni kuchukua tahadhari, kwa sababu corona bado ipo na inaua, licha ya kwamba sasa hivi zile taarifa hazitoki, lakini ipo. Tumemsikia Mheshimiwa Magufuli amesema juzi kwamba idadi imepungua sana, ni kwa sababu maelekezo yalifuatwa. Kwa hiyo tusijiachie sasa hivi kwa kuona kwamba ndo pengine imepungua au taarifa hazitoki tena ndo basi ipo. Lakini cha msingi ni kuchukua tahadhari. Sikukuu ipo na inapita, lakini corona inaendelea na haijulikani itamaliza lini. Kwa hiyo hata katika kipindi cha sikukuu tusherehekee sikukuu tukiwa tuna tahadhari. Tusijiachie sana kwa sababu maambukizi yapo na yanaenea kwa haraka sana.
Kujikinga ni lazima. Uvae barakoa, lakini sijaivaa. Vae gloves ya mikono ndipo uje sokoni. Tumeweka maji yetu pale, ukifika unanawa ndipo unaingia sokoni. Hicho ndo tunachoomba kila mwananchi atambue kwamba hili janga ni la kwetu sisi sote, dunia nzima, na tulikubaliane nalo. Lipo, lakini tunamwomba Mungu lifanye nini? Liondoke ili tuendelee na kazi zetu kama kawaida. Ndicho tunachokiomba. Tunashukuru Mungu, serikali yetu inajitahidi sana, inatuelekeza, inatufahamisha vizuri, lakini na sisi wananchi tunaomba tufanye nini? Tusikilize jinsi serikali inavyozungumza, tufate vile. Kwa kweli tukifata vile, hili janga litafanya nini? Litaondoka. Na kitu cha msingi, ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, basi korona haitokuwepo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, corona bado ipo na inaua, hivyo kila mmoja achukue tahadhari. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.